Kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Alijua, alikuwa anafahamu. Nilikuwa najiuliza maswali mengi, kwa nini mzee amenirushia hizi picha za watoto na kuniambia zawadi hii nawapa, muongeze maombi, waimarike wakati huduma yetu sisi inafifia. Mwezi wa 5, watumishi wa Mungu, mimi nasema wadogo zangu, muimarike, msitikisike. Churchill aliwahi kusema ya kwamba unapokuwa unasafiri usisimame njiani kutupia mbwa wanaokubwekea, utapoteza muda. Maneno mengi yatasemwa, hawa watasema lile, wale watasema lile, mbona misiba imetangulizana? Ni kwa sababu Mungu amekusudia kwamba wamalize njia zao kwa njia hiyo.
Askofu Japhet Kiara alipumzika asubuhi siku ya tarehe 29 Septemba mwaka huu akiwa katika hospitali ya Aga Khan ambako alilazwa kwa wiki 8 akiwa akitayarishwa katika safari yake. Japhet Marco Kiara ameacha nyuma familia ifuatayo: watoto 7, dada yetu Grace, kaka yetu Joshua, kaka yetu Timothy, kaka yetu Frederick, kaka yetu Daniel yuko USA, hakuweza kuwa na sisi leo, Gideon na mimi Aaron.
Huku chini siko misumari milangoni, milangoni mwa mji, Bwana atanipisha pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba, nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kuona.
Ni maneno yanayosikia kwa watu wote. Anasema hivi, sura 4 ya Wafilipi aya 13. Lakini ndugu, hatutaki mjue habari za hao waliolala. Aliyepatikana mbele ya kaburi.
Ni neno faraja, maana yake ni kwamba yule mtu aliye na shida, wewe unayekwenda kumfariji, maana yake ni kwamba unakwenda kuingia katika hali yake iweze kuwa yako. Bwana asifiwe sana. Na hii ndiyo ambayo inaweza kusema hivi, ni Mungu peke yake anayeweza kutufariji.
Pokezane, pokezane mpaka mwisho. Shirikiane. Wengine tangulie mbele, pokezane. Tembee, tembee mkononi.
Tembee mkononi.
Tembee mkononi.
Tembee mkononi. Rafiki.
Safari yangu natembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yanikute mashaka sawa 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 na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe heri nikute mashaka sawa sawa na wewe niongoze safari. Awe na cheo gani, awe na heshima gani, lakini wakati utafika ataingia wapi? Kwa hiyo nataka kusema hivi, yeye amesema kwamba huyu ndugu yetu Kyara tena wanakaribiana pamoja na Gladness hapa, siku moja Bwana Mungu atamwambia Yesu, waite wale watu wako. Ninaomba usiniulize philosophy wanasikiaje waliokufa, kwa sababu sijapata kufa. Lakini ni Biblia inavyosema, inasema watasikia. Bwana asifiwe sana. Sasa unarudi katika udongo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba, tunakabidhi sasa mwili huu kama neno lako lilivyosema kwamba siku moja parapanda italia, na tunaweka kaburi hili wakfu kwamba lilindwe na malaika mpaka siku ile parapanda itakapokuja, katika jina la Yesu, amen.
Watoto wa Bishop. Asante. Hapa. KLPT Ilala, mchungaji Barua. Nimeweka kwa Bishop. Leo amelala. Na wakati amelala tunafurahi kwa sababu amefanya kitu ambacho Mungu alitaka kufanya. Kwa hiyo tunapokuwa tumekutana sisi, mambo mengi ya kujiuliza. If I'm next, nimefanya nini kwa ajili ya utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo?
Kumaliza yale ambayo alitumwa. Si kila mtoto huona haya, lakini kubwa kabisa kama familia, tazameni kitu baba ameacha nyuma. Ameacha mbegu pana, na mojawapo mimi nataka kusema pia Takmen ni mbegu yake, kwa sababu kupitia kiuno cha mzee huyu wakazaliwa vijana kina Timothy wenye uwezo mkubwa wa kuweka watu pamoja na kutengeneza kitu kinaitwa Tanzania Christian Men Network. Ni mtandao wa wanaume wa Kristo wa madhehebu yote kukutana pamoja na kukaa pamoja. Utaona jinsi ambavyo ukilelewa vema mbegu inazidi kuendelea mbele. Tunawashukuru sana, tunamshukuru Bishop, tunashukuru kwa maisha yake. We'll always celebrate his presence kwenye dunia hii, na zile mbegu alizotuachia tuzitunze, hasa kutenda mema kwa watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Kwa niaba ya Mastermind Groups niko hapa kwa ajili ya kutoa salamu nyingi sana kwa familia ya Timothy Kyara pamoja na ukoo mzima, kwa sababu ya hili lililotokea ni matunda mazuri ambayo Mungu mwenyewe ameyafanya yatokee katika ukoo huu. Ninawapa faraja Timothy pamoja na familia Kwa Luka 2 mstari wa 52, Yesu aliendelea kukua katika nguvu na kimo, akipendezwa na Mungu na wanadamu. Mzee wetu Japhet alipendezwa na Mungu na wanadamu. Ndio maana mengi yamezungumzwa hapa na mnyororo mzito kwa sababu ya hayo. Hivyo basi tuendelea kuwatia moyo familia kubwa hii ambayo kimsingi imefanya mambo mazito mpaka imezaliwa Mastermind Groups. Hii yote ni kwa sababu ya mnyororo wa chanzo cha kisima kizuri ambacho kinatiririsha maji yaliyo safi na watu wengine tunaweza kuyanywa bila kuyachuja. Na hii iwe kwetu kama thamani kubwa ya uhai ambayo Mungu ameifanya itokee kupitia mnyororo huu wa Japhet na familia yake. Na koti hapa na nikusudia sauti kutoka mbinguni na ikisema, andika, heri wafu wao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Hii inatoka Yohana 14 mstari wa 13. Mungu atulinde, Mungu atutunze, atupe nafasi ya kuendelea kuishi kusudi la Timothy na Japhet katika maisha haya hapa duniani.
Kumwona baba analia, ilikuwa ni siku ya sherehe ya miaka 50. Alitoka machozi sana na baadaye akaeleza ni kwa nini alikuwa analia. Siku hiyo anko wetu Mchungaji Vomo alizungumza, alisoma andiko nasema, mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili alionitendea. Kwa baba akasema kwamba anashindwa cha kumrudishia Mungu kwa kumpa maisha marefu kukaa na mama kwa miaka 50. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kumruhusu baba kuishi muda huo. Akiwa hospitali mara mbili baba alifanya maombi. Mara kwanza nilikuwa niko na Fredi, tulikuwa na nesi. Baba akaomba, akamuomba Mungu amtakase, amtengeneze maisha yake, na akamwambia kwamba wewe Mungu ni mponyaji.
Amen.
Akasema, Mungu wewe ni mponyaji, unaweza kuniponya, lakini hata usiponiponya mimi niko tayari kurudi kwako. Siku hiyo nilitoka nikaenda nje nikalia sana. Mara pili alipoomba, aliomba akiwa na Fredi, na Fredi alimrekodi, tuna video. Baba alirudia maombi yale yale kwamba Mungu unaweza kuniponya, lakini hata usiponiponya mimi niko tayari kupumzika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kumpa nafasi ya kujiandaa akaondoka, lakini aliondoka akiwa ametengeneza na yuko vizuri na Mungu wake. Na Mungu atusaidie na sisi siku moja tuweze kumuona tena.
Amen. Asante sana. Wakati wanaondoka kwa ajili ya kuketi, aliondoka Grace na mume wake Mfinanga ni wa kwanza, wa pili ni Joshua aliyesoma kwa mara ya kwanza, na ifuata watatu ni Timothy na mke wake Irene. Baada ya Timothy anafuata Frederick na mke wake Rose. Katikati pale kuna Daniel yuko Marekani hakuweza kufika. Baada ya Daniel kuna Gideon, na baada ya Gideon aliyesoma pia anaitwa Aaron ambaye ni mtoto wa mwisho. Haleluya, haleluya.